Matumizi ya gesi. Moja kati ya mainjinia, tuanzie hapo bwana, heshima yako kiongozi.
Salama za kwako?
Safi, kwema.
Nashukuru Mungu. Kwa majina naitwa Engineer Gerutu Bosinge. Mimi ni mhandisi. Niko Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Kwa kifupi huwa tunaijua hii taasisi kama DIT. Wale wazee wa zamani wanajua kama DATEC. Taasisi yetu imekuwa ikifanya kazi kubwa hasa kwenye teknolojia. Na moja ya kazi kubwa ambayo kuachana na kufundisha na kufanya tafiti mbalimbali, moja ya kazi kubwa ambayo hivi sasa tumekuwa tukiifanya ni kuhamasisha matumizi ya gesi asilia kwenye magari. Ni kazi ambayo kama taasisi tumeifanya takriban miaka 16 hivi sasa. Kwa hiyo teknolojia hii tumeona kwa kiwango kikubwa imesaidia kuokoa gharama ya matumizi. Kwa hiyo mimi kama nilivyosema naitwa Gerutu, lakini kwenye upande hasa sasa wa matumizi ya gesi asilia na nasimama kama msimamizi wa karakana ya msimamizi wa karakana ile tunayofunga magari kutumia gesi asilia. Kwa kifupi, mpaka hivi sasa tunavyoongea, taasisi kuachana na kazi zingine tumeshapeleka hili zoezi la matumizi ya gesi asilia kutoka gari moja mpaka leo tunaongelea takriban magari 7,000 ambayo yanatumia gesi asilia ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam peke yake. Na tunavyoongelea matumizi ya gesi asilia kwenye magari, achana na matumizi ya gesi asilia kuzalisha umeme. Kama mtakumbuka, kabla ya kuwashwa bwawa la Nyerere, takriban asilimia 61 ya matumizi ya umeme yalikuwa yanatoka kwenye gesi asilia. Lakini sisi tukasema tuisaidie pia serikali kwa upande wetu wa utaalamu, hii gesi kuacha kuzalisha umeme, kuacha kutumika kupika nyumbani. Kama mnajua upande wa Sinza, Mikocheni, serikali ishapeleka mradi watu wanatumia gesi asilia kwenye manyumba kupikia. Lakini tukasema na upande wetu kama taasisi ya teknolojia sasa tunakuja na teknolojia kuhakikisha kwamba hii gesi ya Watanzania iliyozalishwa ndani ya nchi yetu iweze kutumika kwenye magari. Kama nilivyosema, takriban magari 7,000 yanatumia gesi asilia. Na sasa mnaona pita barabarani bajaji nyingi zinatumia gesi asilia. Yes. Kwa hiyo kwa nini gesi asilia? Gesi hii imekuwa ni manufaa makubwa kwa hasa wale wanaotumia kwenye magari. Kwa mfano, ukitumia gari ndogo kama ya IST, ukiweka gesi ya shilingi 17,000 unakwenda zaidi ya kilomita 200. Maana yake ni kama wewe unafanya kazi unakaa kilomita 20 kwenda na kurudi kilomita 40, unatumia shilingi 17,000 kwa siku 4 kwenda na kurudi kazini. Kitu ambacho shilingi 17,000 ukiweka petroli sio zaidi ya lita 5. Huwezi kwenda na kurudi ofisini, lazima utaweka mafuta. Kwa hiyo unaweza ukaona gesi hii ina manufaa kwa kiwango hicho, hata ukiwa na gari kubwa vile vile. Kwa hiyo kifupi, gesi asilia inaokoa matumizi ya petroli zaidi ya asilimia 50 mpaka 60. Kwa hiyo kama ulikuwa unaenda sehemu kwa shilingi 40,000, amini kwa shilingi 100,000, ukitumia gesi utatumia shilingi 40,000. Kwa hiyo unaokoa zaidi ya shilingi 60,000 ya matumizi ya mafuta.
Na labda anayekusikiliza hapa, kuna kuwa na magari special kwa hapo kwenye magari, kuna kuwa na magari special ambayo anatoka anatumia gesi, au haya haya ambayo tuko nayo unaweza kubadilisha mfumo wa mafuta kuingia kwenye gesi?
Kimsingi ni gari ya kawaida hii ulionayo unayotumia nyumbani, unaleta pale DIT, tunakufungia mfumo wa gesi. Hii gari ya kawaida kabisa unaleta ndani ya muda mfupi, masaa 3 mpaka 4, gari imeshafungwa gesi, unaokoa hizo gharama nazokutajia, unaenda unaweka gesi, unaendelea kutumia. Kwa hiyo si kwamba ni gari unaiagiza special kwamba hii sasa ndio nikaifunge gesi, hapana. Ni gari ya kawaida. Unaleta tunakufungia. Na gharama ya kufunga sasa hivi inaanzia shilingi 1,800,000 mpaka shilingi 2,500,000. Inategemeana na ukubwa wa gari yako.
Na mitungi ambayo tunakuwa tunakuwekea, kwa sababu kule nyuma kuna mitungi tunaweka, ile mitungi ndio inabeba gesi. Kwa hiyo inakuwa inabeba gesi kulingana na ukubwa wa gari. Na kwa sasa hivi kama nilivyosema kwamba kiwango cha matumizi ya gesi kimeongezeka sana. Watu walikuwa hawaelewi, watu walikuwa hawana uelewa wa matumizi ya gesi asilia. Watu wamepata uelewa. Tumeshafanya kazi kubwa kwenye gesi. Magari kutoka gari moja mpaka magari kufika magari 7,000 sio jambo dogo. Ni baada ya watu kupata uelewa. Nikuambie tu kwa faida ya wananchi na watazamaji. Gari ya kwanza imefungwa 2008 ndani ya hii nchi.
2008.
2008 tumeifunga DIT. Tukasema hatuwezi kama taasisi kwenda kwenye kupeleka matumizi haya na kuambia umma kwamba ndani ya mwaka mmoja sasa matumizi yako sawa na nini teknolojia. Tukasema hapana, lazima tujipe muda wa kufanya tafiti, lazima tujipe muda wa uangalizi. Kwa hiyo tulijipa muda takriban miaka 10, 2008, 2018 rasmi taasisi tukasema na kuiambia umma kwamba teknolojia hii sasa inaweza ikatumika, watu wanaweza wakafunga magari gesi asilia. Kwa hiyo 2018 tukaanza kufunga magari sasa rasmi kwa kiwango kikubwa. Nakumbuka kipindi hicho tuna kituo kimoja tu kinachojaza gesi asilia 2018 kilikuwa pale Ubungo. Kwa hiyo tumekwenda mpaka miaka 2020 hapa tukaanza tunashukuru vyombo vya habari mmetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Wananchi wamekuwa wakipata taarifa nyingi na wanapata hamasa na kweli wanaona faida na manufaa ya kutumia gesi asilia. Wamekuwa wakija tunawafungia magari yao kutumia gesi. Na kama mtasikia hivi karibuni kuna awamu hii ya pili ya mwendokasi. Wenzetu wa DART wamefanya kazi kubwa sana, yanakwenda kutumia gesi asilia. Na jana nadhani nimeona Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa na afisa mtendaji mkuu wa DART akimuonyesha yale magari yamefika yako bandarini yanayotumia gesi asilia. Kwa hiyo tunachotegemea kukiona kwanza ni gharama kupungua kwa abiria wanaotumia hayo magari ya gesi asilia, kwa sababu gesi hii ni ya kwetu. Gharama ya gesi kama nilivyosema, kilo moja ya gesi shilingi 1500. Kwa hiyo gharama yake ni ndogo, maana yake tunategemea abiria wanaokwenda awamu ya pili ya mradi wa BRT ya Mbagala, pengine gharama itategemea kushuka. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, na hii ni baada ya serikali kuona sasa serikali lazima tuingize mkono kuhakikisha kwamba gesi hii inayozalishwa ndani ya nchi ipate matumizi makubwa. Gari moja la gesi linatumia zaidi ya kilo 200 kijaza. Manake ukipeleka mradi ule pengine unapeleka magari 60, utatumia gesi nyingi sana. Tunategemea watu kupata ajira, tunategemea mafundi kufanya kazi kwenye hayo magari ya gesi, tunategemea kuona vituo vya gesi vinaendelea kufunguliwa Mbagala, tunategemea kuona wananchi wanapata manufaa na mabasi yanakuwa, kwa sababu hata kama petroli ikitokea wenzetu wakasema leo hatuleti petroli, sisi magari ya gesi asilia yapo yanaenda kutumia. Tulikuwa na changamoto hapa miaka mitatu nyuma, changamoto kubwa kwa miaka 13, 2008 mpaka tunafika 2022 tulikuwa na kituo kimoja tu cha gesi asilia kwa miaka 13. 2023, 24, 25 serikali ya awamu ya sita vimejengwa vituo zaidi ya 6 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona serikali ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu mahiri Dr. Samia Suluhu Hassan walivyofanya kazi kubwa. Na hili siwezi kuacha kumpongeza ndugu yangu Dr. Biteko. Naibu Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa. Naibu Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa. Nadhani Dr. Samia aliona kumpeleka pale. Ndani ya miaka miwili tumeweza kujenga vituo 6 vya kutumia gesi asilia. Mtakumbuka kulikuwa na changamoto pale Ubungo, mtu alikuwa anaenda anakaa masaa 3 mpaka 4 kujaza gari gesi. Lakini leo unachukua dakika 3 kujaza gari gesi, umeondoka. Kwa hiyo kuna kazi kubwa imefanyika. Hatuna changamoto ya vituo vya kujazia gesi. Sasa tunachokiomba Bado ni kuendelea, wenzetu wa habari mtusaidie kupeleka hizi habari, Watanzania wapate hizi taarifa na walete magari yao, tuwafungie gesi asilia, wapunguze matumizi ya mafuta.
Injinia, hapo mmejipanga vipi katika soko? Sababu unapozungumzia gesi mnaingia kwenye mshaingia tayari katika biashara hizi za mambo ya usafirishaji. Moja kati ya njia ambayo inatumiwa muda mrefu ni mafuta, petroli, diesel katika uendeshaji wa vyombo vyetu vya usafiri. Hapo mmejipanga vipi ili mradi kuhakikisha ya kwamba huduma za gesi basi hazitapungua au hazitakuwa chini na spidi ya mafuta, yani vituo ndani ya jiji la Dar es Salaam kuwa vingi, sababu kuna mwingine usikute anatamani kuingia kwenye mfumo wa gesi lakini anapata mashaka namna ya vituo vichache katika jiji la Dar es Salaam.
Nikwambie tu mipango ya serikali ni mikubwa sana kwenye hasa kwenye matumizi ya gesi asilia. Kama utakumbuka hata Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alisema kwamba sasa tunaondoka kwenye vituo viwili vitatu ndani ya jiji, tunaanza kupanuka kwenda mikoani. Tunakuja na kitu tunaita mini LNG. Manake mtu wa Arusha anaenda kutumia gesi, mtu wa Mwanza anaenda kutumia gesi, mtu wa Dodoma anaenda kutumia gesi, mtu wa Mbeya anaenda kutumia gesi. Ndani ya jiji mipango mikubwa. Wenzetu wa TPDC wameshafanya kazi kubwa, wana plani yao kubwa sana, wanaenda kujenga zaidi ya vituo 10 TPDC peke yake wanaenda kujenga zaidi ya vituo 10 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukaona mipango ilivyo mikubwa. Kwa hiyo hii nadhani ni nishati ambayo ni sustainable kwa nchi yetu. Unajua, nikwambie kitu kimoja mwandishi, watu wamekuwa na notion kwamba sasa unajua matumizi ya gesi haya sasa yanaenda kuua soko la mafuta.
Hilo kwa linazungumzwa.
Watu wanakuwa na notion kwamba sasa matumizi ya gesi yakiendelea kushamiri, wenzetu hawa serikali itapata wapi kodi, na wakati tunapata kodi kwenye mafuta na vitu vingine. Nikwambie, nchi wenzetu walishatangulia mbele sana. Mimi nimepata nafasi, nimepata bahati, serikali ya jamhuri imenipeleka Thailand, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenipeleka Thailand, nimekaa Thailand zaidi ya miaka mitatu. Tumejifunza vitu vingi. Moja ya jambo ambalo nimejifunza, wenzetu unakuta kituo cha petroli kina zaidi ya nishati 3 mpaka 5. Unakuta kuna gesi asilia, hii tunaita CNG. Unakuta kuna mafuta haya tunaita biodiesel, unakuta kuna petroli yenyewe, unakuta kuna LPG, unakuta kuna mafuta ya mimea. Yote hayo ni mafuta mtu anafika anaweka kwenye gari yake. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kama mimi Gerutu uwezo wangu ni kuweka mafuta ya petroli, acha uweka petroli, endelea kuishi maisha yako vizuri. Kama uwezo wako wewe ni kuweka gesi asilia ambayo kilo moja ni shilingi 1500, weka gesi asilia, ishi. Maana yake ni kwamba unawawekea mazingira mazuri wananchi. Kila mwananchi anaweza akaendesha usafiri, kila mwananchi anaweza akaishi maisha mazuri kwa kiwango kile cha fedha ile ile anayoipata. Wewe unapata mshahara wa milioni 10, weka petroli. Mimi napata mshahara wa 300,000, naweka gesi asilia. Kwa hiyo hakuna upinzani wala hakuna mgongano wala hakuna chochote, kwa sababu nishati ya petroli haitaweza kukosa matumizi hata siku moja. Chukulia tu 10% ya magari, 10% tu ya magari ya Dar es Salaam hapa yakaweka gesi asilia, tutakuwa tumeuza gesi kiwango gani? Hiyo gesi tunayouza, mwenye manufaa ni nani? Anayeuza gesi ni nani? Mwenye gesi ni serikali. Manufaa bado yanakwenda serikalini. Kwa hiyo mimi ninachokiamini kwamba matumizi ya gesi asilia hayataweza kuleta mgongano wa aina yoyote ile, kama nishati hiyo ni ya kwetu. Kwanza kumbuka, tukiweza kuingiza tu matumizi ya gesi asilia, tutapunguza kiasi kikubwa cha ununuzi wa dola, pesa zetu kupeleka nje kwenda kununua nishati ya petroli. Kwa hiyo 10% tutakuwa tumepunguza gharama kubwa sana. Maanake tutaweka pesa yetu ndani, itafanya kazi zingine, itajenga shule, itamsaidia Mheshimiwa Rais, atapeleka huko, atawalipa vijana mikopo, wataendelea kusoma, tutaijenga nchi, tutajenga mabarabara na vitu vingine.
Kwa hiyo ninachokiamini ni kwamba nishati hii iko ndani ya nchi, nishati hii gharama yake ni ndogo, nishati hii inapatikana kwetu. Hatuna sababu ya kuacha kutumia gesi asilia. Nilikuwa napita pita nikaona hata kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, sijajua ilani huko kwingine, imesema wanaenda kupanua matumizi ya gesi asilia. Mimi kwa kweli niwapongeze. Na sisi upande wetu kwenye taaluma huku kwenye teknolojia tutaendelea kuhakikisha kwamba matumizi ya gesi asilia yanapata na yanashamiri ndani ya nchi yetu.
Mwitikio majumbani vipi kwenye majumba yetu katika kulinda mazingira kutoka kwenye matumizi ya kuni kuja kwenye gesi, ukiangalia kwa kipindi hichi ambacho umezungumza?
Na utakumbuka na moja ya kauli ya Mheshimiwa Rais, na amekuwa champion Afrika. Mimi nashukuru siku anazindua matumizi ya nishati safi ya kupikia COP28 Dubai, nilikuwepo. Nilikuwa moja ya kushuhudia Mheshimiwa Rais ana launch matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na hayo ndiyo ya maono ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Watanzania sasa tunaenda kutumia nishati safi ya kupikia. Na moja ya nishati safi ya kupikia ambayo inaokoa mazingira kwa kiwango kikubwa ni gesi asilia. Na ndio maana unaona wenzetu wamejipanga kupeleka mtandao wa gesi asilia. Kwanza tuanze na jiji la Dar es Salaam kwa sababu tayari bomba lile la gesi asilia lilishafika Dar es Salaam, lipelekwe huko. Kule kwingine ambako bomba halijafika, gesi ipo ya LPG. Naona serikali inaendelea kufanya kazi kubwa, imekwenda mpaka vijijini. Mimi nimefika kijijini kwetu nimekuta mamangu anatumia gesi kupikia. Nikasema oh, kazi kubwa imeshafanyika. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaokoa mazingira, tunatunza mazingira yetu, tunaokoa ukataji wa miti, tunaokoa misitu yetu, tunaokoa wananchi wetu. Watu wanapata magonjwa, watu wanapata kansa, watu wamekuwa wakifariki kwa sababu ya magonjwa haya ya kutumia kuni na mikaa. Na katika hili nampongeza Mheshimiwa Rais, ameshikilia na anafanya kazi kubwa. Nadhani ni kuendelea kusaidia upande wetu wa kitaalamu, kuendelea kusaidia na kuwaeleza wananchi kwamba matumizi ya gesi hasa kupikia ni salama na yanaokoa mazingira ya nchi yetu.
Ile magari ya Mbagala yote sasa hivi yatakuwa yanatumia gesi.
Na lengo la serikali ni hilo, ni kuhakikisha kwamba maeneo ya Mbagala, magari ya mwendokasi yote haya ya Mbagala yote yaliyokuja haya zaidi ya magari 99 nadhani kitu kama hicho, yote yatakuwa yanatumia gesi asilia.
Ya mwendo kasi ya.
Kwa hiyo unaona kiwango kikubwa cha fedha kitakuwa kinabaki ndani ya nchi.
Wale wenye wasiwasi labda nikitumia gesi nyumbani labda mlipuko, watu wanaogopa kulipuka kwenye magari labda wana wasiwasi nao, hii vipi engineer?
Mimi nilitaka niwaondoe wananchi wetu wasiwasi. Gesi asilia kwanza ni salama. Ni salama kuliko hata hizo nishati zingine za petroli. Kwa sababu gesi asilia hiyo kuna kitu tunaita density, Density ya gesi asilia ni ndogo kuliko density ya hewa. Ikitokea kama imevuja mahali hapa, yenyewe haitokaa eneo hilo, inaondoka hewani. Huo ndio usalama ambao unaipa gesi asilia nafasi kubwa ya mwananchi kutokuwa na wasiwasi kwamba sasa nikiweka gesi kwenye gari yangu, unajua gari yangu itawaka moto. Hapana. Gesi ni salama kuliko hata petroli. Kwanza kiwango cha gesi ili iweze kuwaka ile gesi asilia inahitaji zaidi ya digrii 540, lakini petroli ni digrii 200. Kwa hiyo unaona gesi inawaka, petroli inawaka haraka kuliko gesi asilia. Kwa hiyo hata rapsha zozote zikitokea, na kitaalamu kuna vitu vimewekwa kwenye ule mtungi, ikitokea rapsha yoyote ile gesi inaondoka kwenda hewani kutoka kwenye mtungi na hautaona changamoto yoyote. Takriban miaka 16 tunatumia gesi. Miaka 6 hapa matumizi ya gesi yamekuwa makubwa ndani ya nchi. Haujasikia changamoto yoyote ya gari, haujasikia chochote kimetokea kuhusu gari imepata ajali au gari imefanyaje, gari imewaka moto. Hapana. Gesi asilia, kwa hivyo vigezo viwili nilivyokuambia, kiwango cha uzito wa ile gesi Lakini pia usalama wa ile mtungi tulioweka inaipa nafasi kubwa sana gesi yetu hii kuendelea kutumia. Na sisi sio wa kwanza, nchi za wenzetu wameanza kutumia gesi tangu miaka ya 80 huko. Kwa hiyo ninachowaambia ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, gesi hii ni salama. Gesi hii ni nishati ambayo ni nzuri kwa matumizi, kama nilivyosema, inaokoa mazingira lakini inaokoa gharama. Tuendelee kutumia gesi iwe mwokozi kwa Watanzania.
Injinia, mimi nina swali moja. Jana nilienda Mbagala kufanya story hii masuala ya gesi, lakini matumizi ya gesi majumbani. Kampuni ya Oryx walikuwa wanazindua kampeni yao inaitwa Gesi Yente, ambayo kimsingi ilikuwa inahamasisha wananchi kutumia gesi. Sasa miongoni mwa walioshiriki katika ile hafla ni pamoja na mkurugenzi mkuu wa sekta ya nishati kutoka Wizara ya Nishati, ambaye yeye ndo ana mamlaka katika idara yake. Sasa katika sehemu ya maswali alielezea kwamba serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari limeshapitisha rasmi ile sheria ya kupunguza ruzuku kubwa kutoka kiwango cha miaka ya awali na kuwa na ruzuku ndogo, ili haya makampuni ya uzalishaji gesi yaweze kuzalisha gesi kwa kiasi kikubwa, lakini pia bidhaa ya gesi iwe ni gharama nafuu ambayo kila Mtanzania ataweza kuifikia. Nyinyi ni miongoni mwa taasisi ambazo ni wataalamu mpo katika sekta hii. Kuwepo ama matumizi ya sheria hii kwa namna gani inakwenda kuchagiza ongezeko la uzalishaji wa gesi, lakini pia mnaipokeaje hatua ya serikali ya kuweza kufanya ulainishi huu katika matumizi ya gesi za majumbani, lakini pia gesi katika magari?
Ni kweli, ni kweli. Nadhani sheria hii inakuja kutusaidia kwa sababu nakumbuka 2018 mpaka 2020, 21, hata sisi kwa upande wa ufungaji wa magari, gharama ya kufunga gari moja ilikuwa inafika milioni 3,200,000. Kufunga gari moja gesi asilia. Baada ya kuongea na mamlaka na serikali ikasema ni kweli ili jambo kwanza, hiki kitu kinaenda kuokoa mazingira, hiki kitu kina manufaa kwa nchi yetu, hiki kitu kinaenda kupunguza matumizi ya dola nje ya nchi. Nikwambie tu serikali waliweza kupunguza kodi kwenye vifaa vile vinavyofungwa kwenye magari. Serikali iliweza kupunguza kodi kwenye mitungi ile tunayofunga kwenye magari. Ndio maana gharama zile zilitoka huko mpaka leo tunafunga kwa 1,800,000, kwa 2,300,000, 2,500,000, kutoka milioni 3 2018. Lakini 2023, 24, 25 gharama ikashuka baada ya serikali kusikia na kuona manufaa ya hili jambo. Kwa hiyo hata huku kwenye matumizi ya gesi kwenye kupikia ni sahihi na nikwambie baada ya gharama hiyo kupungua, mtu alikuwa anakuja ukimwambia gharama milioni 3 kufunga gesi.